Kuwa ya muungano? Hamna, hatuko sawa, hatuko sawa katika misingi mingi. Najua sisi, najua wenzetu wa Zanzibari, tukubali tukatae, wana umoja sana linapokuja swala zima la Zanzibar, wana umoja mno. Lakini pori letu hili la bara huku naliita pori kwa sababu watu wake asilimia kubwa ndio wanashiriki kuiuza Tanganyika. Watu wake asilimia kubwa ndio wanashiriki kupigia upatu uuzwaji na ukandamizwaji wa haki za binadamu ndani ya nchi yetu Tanganyika. Ndio maana aliita ni pori. Ni jambo la ajabu sana. Haiwezekani wewe aingie akilini Zanzibari, wewe Mtanganyika ukienda Zanzibar huna ruhusa kabisa ya kumiliki ardhi, na hiyo imewekwa katika katiba yao, ile katiba ya 2010 inatamka wazi kabisa kwamba Zanzibar, yani mmiliki wa ardhi atakuwa ni Mzanzibari, Mzanzibari tena wa kuzaliwa, yani anayeitwa Mzanzibari mwenye uraia wa Uzanzibari, mkazi wa Zanzibar. Lakini Tanganyika hamna. Kwa nini hamna? Ni kwa sababu tu tumekuwa na viongozi ambao hawana vision, viongozi ambao wamejawa na tamaa, viongozi ambao wanajiangalia wenyewe tu, na ndio maana hili muungano hili ni muungano feki, kwamba nchi hii inahitaji katiba mpya, tupate viongozi ambao wako credible, na hatuwezi kumpata kiongozi credible kwa misingi hii tu chip chip. Lazima tuwe na maneno magumu, na lazima tufikie hatua tutengeneze machinery ambazo zitatupa viongozi ambao watakuwa ni credible leader. Lakini sasa hivi unaweza ukaona tu nchi letu hili linaendaenda tu kama linanilii tu, yani linaendaenda tu, yani kama kuna ni kama vile kuna kundi fulani hivi cha watu kama wachache hivi ambao wananufaika na hili muungano. Ni wachache tu. Yani hili muungano hili linanufaisha watu wachache, na ndio maana hao ndio utakuta wanapigia upatu na hili muungano. Haiwezekani. Yani Mzanzibari akitoka kule Zanzibar anakuja huku bara anamiliki ardhi tena vizuri tu, tena kwa uhuru kabisa, bila hata masharti, bila bugudha, bila aina yote ya kuhojiwa. Kwa sababu gani? Wanao entertain, wanaowamilikisha ardhi si Watanganyika hawa hawa ambao wamepewa madaraka hawa. Na sasa hivi sasa kutakuwa na kampeni kubwa sana, kubwa sana. Mimi nilikuwa najaribu tu kupiga hesabu tu hapa. Wabunge wanaotoka Zanzibar wako takriban 80. Juzi kati hapa kulipitishwa bajeti ya kila jimbo lipewe shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Zikatengwa bilioni 170 kwa ajili ya ujenzi wa barabara, kutengeneza kwa ujenzi wa barabara vijijini. Maana yake wale wabunge wa Zanzibar wale 80, maana yake walichukua zaidi ya shilingi bilioni 40. Sasa wabunge wa Zanzibar ambao eneo dogo lile mtu anambunge anawakilisha watu 5,000, jiografia ndogo tu kama kata ya Ngula ambako natoka mimi, ni tayari ni mbunge. Maana yake ni kwamba anakuwa mbunge anapewa shilingi milioni 500. Maana yake shilingi zaidi ya shilingi bilioni 40 zimepelekwa Zanzibar kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuendeleza. Maana yake ni kwamba lakini hizi fedha zinatoka kwenye mfuko wa Tanganyika. Sasa hii ni akili sawa sawa? Huu ni muungano wa namna gani? Sasa kama unaweza ukawa na muungano la namna hii la kunyonya upande mmoja alafu linapeleka upande mwingine, huu ni muungano gani huu? Huu ni muungano wa kichaa kabisa, yani ni muungano wa ovyo kabisa. Hili muungano litakiwa livunjwe. Mwalimu Nyerere yani katika hili swala la muungano alifanya kitu cha ajabu sana. Wanasema kwamba eti ni kwa ajili ya security.
Zile sababu ambazo zilitufanya sisi leo tuingie tuwe na muungano la Tanganyika na Zanzibar. Je, hizo sababu leo ziko ndio bado zina exist? Lazima tuwe ni watu tuwe na maswali makubwa mengi ya kuhoji kwamba je, sababu zilizotupelekea sisi tukaungana na Zanzibar, je, hizo sababu bado zipo? Kama ni swala zima la usalama, je, kweli sisi bado tuna tishio la usalama Zanzibar? Tuna tishio la usalama sisi Tanganyika kwa namna gani kwenye karne hii? Ijibu ni hapana tu. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima tupate wasaa mzuri sana wa kujadili haya masuala ya muungano. Hili swala la ardhi ni swala ambalo ndio unashangaa kwamba watu wabunge kutoka Zanzibar wanaweza kujadili masuala ya ardhi. Si tunaona mbunge kabisa anapewa anajadili kuhusu ardhi ya Tanganyika. Na unashangaa wakati swala hili linajadiliwa, mwenyekiti wa bunge anakuwa ni mtu anatoka Zanzibar. Zanzibar anatoka Zanzibar, anakaa pale kwenye kile kiti, anasikiliza, anaongoza mjadala wa mambo yanayohusu Tanganyika. Huu ni muungano gani huu? Lakini huwezi ukajadili, hakuna mtu anayeweza kukaa chini na kwenda kujadili masuala ya Zanzibar. Hamna. Kwa nini? Haya ndio masuala ya kujiuliza, kwa sababu katika masuala ya muungano yanajulikana. Kuna taasisi ambazo ni za muungano. Leo hii mtu anatoka Zanzibar, anapewa kuwa mkuu wa wilaya, anapewa kuwa mkuu wa mkoa, anapewa kuwa mkurugenzi. Wametapakaa kila pahala kwa kweli. Tena kwa sasa hivi kazi imeongezeka kubwa zaidi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mambo yale yale, kwamba Wazanzibari wanapewa wana fursa ya kutumia muungano huu kujinufaisha wenyewe, lakini sisi Watanganyika hatuna macho, hatuwezi, na tunatumika kama toilet paper kwa ajili ya kusafisha na kutakasa kwa sababu ya maslahi binafsi. Kwa sababu yasingekuwa ni maslahi binafsi, tusingefika hatua hata ya kuuza bandari zetu, kwa sababu bandari zetu hizi zimeuzwa na Watanganyika kiuhalisia. Unasema kwamba ni Wazanzibari, ndio rais ni Mzanzibari, ndio waziri ni Mzanzibari, ndio, lakini mwenye bunge, mheshimiwa wa bunge ni Mtanganyika. Hivi kwa mfano kama ni Mtanganyika hawezi hataki kuuzwa hili bandari, atawezaje kuruhusu mjadala kama huu uende ukaende ukauza bandari? Kwa sababu kwanza, kwa utaratibu, kwa mujibu wa taarifa za serikali zenyewe, kwa maana kwamba hili ni mkataba la bandari lilifika kwa spika kwa muda miezi 4 kabla haujapelekwa bungeni. Maana yake spika alipokea yale mambo ile mkataba miezi 4. Tunajiuliza, sio huu mkataba tu uliovuja. Jiulizeni mikataba, kuna mikataba zaidi ya 43, mikataba zaidi ya 43 hii ambayo ni asili haijawekwa kwenye public, kinyume cha sheria na kinyume cha sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi. Unajua kwamba hii mikataba ya rasilimali za nchi inahusu nini? Ni nani anayejua kwamba hii mikataba ya rasilimali za nchi ambayo imefungwa, imeshaingiwa, imeshasainiwa, nani anayejua kwamba ni kitu gani, rasilimali gani za nchi ambazo zimeingiwa katika hiyo mikataba 43? Unaweza ukajikuta kwamba ardhi yenyewe yote imeshachukuliwa na Mwarabu, ardhi yote imeshawekwa rahani, eh? Kwa sababu rasilimali ardhi, na ukinyang'anywa ardhi automatically umenyang'anywa nguvu, kwa sababu ardhi ndio uchumi, ardhi ndio utajiri, ardhi ndio kila kitu. Sasa ukinyang'anywa ardhi, wewe ni mtu gani sasa? Na mtu ukisha kuwa umenyang'anywa ardhi, maana yake wewe umeshakuwa ni manamba, umeshakuwa mtumwa ndani ya nchi yako. Hasa mambo kama haya lazima tuyajadili kwa ukali, na lazima tujadili katika muktadha kwamba jambo kama hili hatuwezi kuwa kuruhusu vitu kama hivi vifanyike, halafu na sisi bado tupo tu. Haiwezekani. Ardhi ni uhai, ardhi ndio nchi, kwa sababu hii nchi hii iko chini ardhi. Sasa ardhi inamilikiwa na watu wageni, na hii imewekwa loophole ya wageni kuja, Wazanzibari kuja, wamemiliki maeneo mengi tu Wazanzibari. Nenda kule Mpanda kule wako Wazanzibari wamemiliki, nenda kule Mkuranga wamemiliki, nenda kule Bagamoyo wamemiliki, nenda kila pahala wamemiliki wale Wazanzibari. Na kwa sababu gani? Kwa sababu pori la bara huku linashirikiana na watu kwa ajili ya manufaa binafsi. Ikipewa 10% tu tayari inaruhusu kufanya haya mambo.
Ni mambo ya ajabu. Mwingine tukisema hivi, wengine wanasema kwamba huyu anazungumza kuhusu mambo labda ya ukabila au ukanda wala nini. Hamna. Haiwezekani wewe kazi yako wewe ni kuprovide tu, halafu mwenzio anaenda kuconsume. Mambo gani haya? Yaani wewe ni producer, halafu anaye consume amekaa pale, mnahangaika nini makodi? Kule Zanzibar barabara zimeshajengwa, barabara nyingi zimepigwa lami vibaya mno kule Zanzibar, maendeleo makubwa Zanzibar kule. Bima, watu hawahangaiki kuhusu, nyinyi mnahangaika kuhusu bima ya afya sijui na nini. Wenzetu kule wanatibiwa bure. Nyinyi mnahangaika na kupanga foleni kutibiwa, wenzenu wanaenda kule wanatibiwa bure, matibabu mazuri. Kwa nini? Na hizo fedha zinatoka wapi? Zinatoka kwenye hili pori, kwa sababu linaitwa pori kwamba tuende mkavune, yanapelekwa kule. Lakini mambo kama hayo ukiyasema unaonekana ni mchochezi, unaonekana unaanza kuwindwa uwawe. Ndio ujinga ambao tunatakiwa tuukemee kabisa. Tunatakiwa tuukemee. Lazima Watanganyika tuamke sasa. Si tu mambo haya, lazima tuwe na mjadala wa rasilimali zetu. Hivi kwa mfano kama nchi tuliozaliwa hii, tumejaliwa kila kitu. Tuna rasilimali madini, tuna ardhi ya kutosha yenye rutuba, halafu halafu watu wake ni maskini. Watu wake wanahangaika, wanakufa na wanahangaika na kufa na utapiamlo. Nchi yenye ardhi ya kutosha ambayo madini kila pahala, lakini madini yenyewe yamewekwa lahani kwa sababu ya 10%. Tuna wasomi wa ajabu katika nchi hii. Wasomi ndio wameifikisha hapa nchi hii, kwa sababu imenyonywa hii nchi hii inaliwa na wasomi Watanganyika wenyewe ambao kazi yao wamejawa na matumbo tu, yani wanafikiria kwa ajili ya matumbo yao, hawafikirii kwa ajili ya taifa. Wenzetu Wazanzibari wana umoja wale, ni ukweli, na ndio maana hata rais anasema kabisa mimi ni Mzanzibari. Kwani ni uongo? Ni Mzanzibari, na ndio maana anapigania maslahi mapana ya Zanzibar. Leo nimeona kuna jambo linatapakaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu imetolewa waraka wa serikali kwamba watu waandikishwe tujue idadi ya Waislamu, wanafunzi na walimu Waislamu. Lengo lake ni nini? Tunaingia kwenye yale yale mambo ya udini. Ukishasema kwamba na ndio maana mimi nashangaga sana kwamba mijadala inayoibuka kule Zanzibar, Wazanzibari wakisema kuhusu Tanganyika, wao sio wachochezi, ila Watanganyika wakisema kuhusu Utanganyika wao wanaitwa wachochezi, na wanaowaita wachochezi ni Watanganyika wenyewe kwa sababu ya ujinga ambao umejazwa kwenye fikra zao. Na si tu ujinga, ni kundi dogo tu la watu ambao linanufaika na hii dhuluma ambayo wanaofanyiwa Watanganyika. Lazima tusimame kabisa kidete na tuwe na sauti moja, sauti kali yenye ambayo itapenya katika kila. Nampongeza sana Tundu Lissu. Tundu Lissu is a brilliant leader. Yani kabisa, yani namuadmire, ni mmoja ya watu ambao namkubali mno. Since then mimi yani nampenda Tundu Lissu kwa sababu kwanza ni mtu ambaye amenyoka, anasimamia kitu anachokiamini hata kama atabaki peke yake. Na huyo ndio mtu ambaye anatakiwa kuwahi. Kiongozi anatakiwa uishi katika kitu unachokiamini. Haijalishi kwamba watu watakusemaje, haijalishi watu watakuchukuliaje, lakini wewe songa mbele, kwa sababu wewe adhima yako, wewe dhamira yako ni dhamira njema. Songa mbele. Na ndio maana Tundu Lissu tunatakiwa tumlinde na kumprotect kwa namna yoyote, asonge mbele, na sisi wengine tuko nyuma yake. Hatutaacha kupiga kelele unless otherwise tumeshakufa kabisa, wametuua. Kwa sababu nikwambie ni ukweli kwamba hata ukinyamaza unaweza ukafa. Kuna watu leo wamenyamaza na wamekufa wakiwa wanafanya mambo ya ajabu, wamekufa wakiwa wanatembea. Asante sana ndugu yangu kwa kunipa fursa hii. Ngoja nihitimishe kwa kusema kwamba Watanzania, Watanganyika, tunatakiwa tuamke, tulinde rasilimali zetu kwa wivu mkubwa.